Baada ya msanii Harmonize kutumia njia mbalimbali kuomba msamaha kurejesha penzi lake kwa Kajala, imekuwa ni kama story ambayo inamuumiza sana kichwa chake. Ameamua kuingia studio na kuja na wimbo maalum ambao ameamua kumwimbia Kajala. Huenda labda Kajala anaweza kaelewa kila ambacho kinaitwa msamaha. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Harmonize ameposti cover ya wimbo ambao unaitwa You, na of course ameandika caption ndefu kweli kweli ambayo amejaribu kuelezea vile vitu muhimu ambavyo vipo kwenye nyimbo hiyo. Cha kwanza kabisa akajaribu kueleza vile ambavyo alijaribu kutaka kumalizana na Kajala kuhusiana na ile ambayo alimkosea. Unakumbuka ugomvi ambao ulitokea wakati anaachana na Kajala, wakati Rayvanny ameingilia mahusiano yale, wakati anadate na Paula. Ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba ikiwa sauti na kipaji changu haviwezi kuwa kati ya vitu vinavyoweza shiriki kurejesha furaha, amani ndani yangu, angalau kuelezea kwa mapana kiasi gani najisikia, basi hakuna haja ya mimi kuwa mwanamuziki. Na sababu nyingi mno, ila kwa leo nitaziongea tatu ninazonifanya nikutizame kama mwanamke wa maisha yangu. Sababu ya kwanza ni kama ukinisamehe na tukalipitia hili, hakika hakuna litakalotushinda kulimaliza. Ukiachilia mbali kuwa mfano wa kuigwa, kubwa zaidi ni kuimarisha ule msemo usemao wawili wakipendana watatu wana nafasi, na mapenzi ni ya wawili, pamoja na mengi ya aina hiyo. Sababu ya pili ni kwamba kama hakuwahi kwenda kwenye media na kuelezea chochote tangu tupate matatizo mazito, kwa sababu ulijua nguvu ya maneno yako yangewezaje kukiuka kipaji changu na ndoto zangu zote. Ungekaa chini na kuelezea kiundani, basi bila shaka ulimwengu mzima ungeniona mimi sifai. Kila mtu alitaka kusikia Kajala atasema nini, ila kwa kuwa una hofu ya Mungu ulinihurumia na ukalia peke yako, ukamkabidhi Mungu, na bila shaka ukaniombea nifanikiwe zaidi, na ndio maana nikaendelea tena kwa kasi kubwa. Niseme tu chozi lako lingenitesa mno. Sababu ya tatu akaandika Harmonize kwamba hata mimi baada ya kugundua kosa na kuanza kukuomba msamaha kwa staili niliyotumia na kuweka bango, nilikiri ni ngeni sana na imekaa kiujanja sana. Huenda ungeweza kuja hapa mtandaoni na kuandika chochote ambacho bila shaka kingenifanya nionekane sijielewi. Mfano, ungesema tu niache kukuzungumzia, una mahusiano yako na bango nishushe. Ningeathirika na kuchelewa mno, ila bado umejinyamazia zako kimya. Hii inanipa kila sababu ya kusema wewe ni mwanamke wa maisha yangu. Najua unahitaji muda wa kufanya maamuzi haya magumu, ingawa yapata mwezi kuelekea watu nikili tu napitia kipindi kigumu sana ambacho ndo kitu cha mwisho naweza kufanyia. Usisahau sauti na kipaji ndo vinafanya naitwa Harmonize. Aliyesimama na kukuomba msamaha hadharani ndiye mtoto wa kimaskini aliyejichanga kwa kidogo chake ambacho huenda wengi wanakihitaji, ila kukuona wewe Frida kutokana na upendo na huruma yako. Na hii leo nipo hapa kukuelezea kwa mapana zaidi kupitia kipaji na sauti yangu ifikapo mishele ya saa 2 kamili za usiku. Ameandika hivyo Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo pia nimeona mashabiki ambao wamekuja kuongea vingi kuhusiana na hiki ambacho amekiandika Harmonize. Kuna shabiki ameandika kwamba kipindi hiki Harmonize yupo kwenye wakati mgumu, unaweza ukamnyoshia kidole akakufungulia kesi, umemtishia kumkata na panga. Kuna shabiki mwingine akaandika, Harmonize unapoteza muda wako, Kajala yuko busy na maisha yake, hana muda wa kupoteza juu yako. Mwingine akaja akaandika kwamba kwa habari kama hizo ambazo unazitoa Harmonize, huenda kama ni mwanamke ambaye alikupenda kweli angekuwa tayari amesharejea, lakini mpaka leo unaendelea kupambana, umeweka mabango, umebandika picha ndani kwako, lakini Kajala bado hajarejea. Leo hii umeingia studio na kuandika nyimbo maalum kwa ajili yake, lakini bado hatujaona mwitikio wa Kajala. Kajala, funguka sasa. Shabiki mwingine akaandika kwamba big thing Harmonize, you real nigga. Kwanza unaonesha ukubwa wako, lakini pia unaonesha kweli ni jinsi gani ambavyo unampenda na kumthamini Kajala Masanja. Mwingine akaandika kwamba umetisha sana Konde Boy Jeshi, salute you. Mwingine akaandika kwamba tuko tayari kufungisha ndoa ya Harmonize na Kajala endapo atakubali kurejea Konde Village. Shabiki mwingine akaandika kwamba hakika unazidi kudhihirisha msamaha wako ambao unamwomba Kajala, basi kama na roho ya mbuzi Akusamehe tu baba. Ameandika shabiki mmoja kupitia ukurasa wa Instagram wa Harmonize. Nimeona pia ukurasa mwingine kaandika kwamba pesa zote ulizonazo Harmonize, lakini bado unalilia penzi la Kajala. Hakika alikupa kila ambacho ulihitaji kwenye mahusiano ya kimapenzi. Huyo ni shabiki mmoja amejaribu kuandika. Mwingine kaandika kwamba tuwaachie wataalamu wa mambo ya mapenzi wazidi kutudhihirishia hilo ambalo linaendelea kwa Kajala na Harmonize. Je, wataweza kusameana ama ni drama tu ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii? Bwana, comment ni nyingi sana kupitia ukurasa wa Instagram wa Harmonize. Binafsi nasubiri mishale saa 2 kamili za usiku niweze kusikiliza nyimbo ambayo Harmonize ameandaa maalum kabisa kwa ajili ya Kajala, alafu pia niweze kuona ujumbe ambao ameoreza mle ndani unafaa kwa Kajala Masanja kutoa msamaha ama itakuwaje? Mimi naitwa Chance TZM Mr OG, endelea kuwa hapo YouTube Active Media, lakini pia Instagram Active Media 24. See you next time. Bye bye.